Nataka tu niongee na kijana wangu, waangalie sehemu ya kuoa, sio kurupuka ukutane tu na jitu huko lina mshepu wake, dada mshundu huo, mtoto mashallah, mtoto gugu. Basi vijana wakishaona vile, maana vijana wetu wanapenda hiyo midude, hatujajua hiyo midude mishundu wanaifanyaje.
Naam, mambo vipi ndugu mpenzi mtazamaji na mwanafamilia wa Hatua TV. Kama kawaida mbele yako tuna mama yetu hapa ambaye leo nadhani hutojuta kufungua hii video. Kuna somo kubwa sana ambalo unaweza ukalipata, malezi kwa watoto, changamoto gani ambazo akina mama wanazipata na wanashindwa kuzitatua, ongezeko la mashoga saizi chanzo kikubwa ni nini? Tuna moja kati ya kina mama ambao watajitambulisha. Nashindwa sana kutofautisha kati ya somo, kungwi na nyanini sijui. Nadhani mama atatuelewesha zaidi yeye ni nani na anafanya vitu gani. Mama, kwanza heshima yako. Shikamoo.
Marahaba kijana wangu, vipi?
Mwema, mimi si jambo, naendelea vema. Oe, hongera kwanza, umekuwa na unywele asilia. Nini kilikuvutia kutengeneza rasta mama?
Mimi ni Mtanzania na ninapenda Utanzania, ndio maana nikaweka natural. Yaani mimi niko natural. Hivi ndio nilivyozaliwa.
Lakini dada zetu siku hizi wanasema wanapendeza sana akivaa makatani yao yale, afu bei ghali kweli. Nywele zetu saa hizi zina maana.
Hapana, sasa hivi tumerudi katika uasili wetu. Kila mtu ni natural, yani kila mtu anapenda Utanzania. Yaani ukiwa Mtanzania ni raha. Na vile vile mimi ni Mtanzania wa kuzaliwa. Sijaja na gari. Wala sijakata nani passport size sina. Mimi ni wa hapa hapa TZ Tanga. Wilaya Korogwe.
Nitakuwa mchoyo wa uhalisia kama sitozungumza neno hili. Naomba unisikilize kwa umakini sana mamangu. Umependeza sana.
Asante. Uzuri kanipa mama, mashallah, mama Embassy.
Mama alikupatia uzuri, lakini huenda pia ba mdogo naye akachangia kukuneemesha zaidi.
Mama ndio kila kitu, mama ndio shamba. Mama ndio shamba, ndio linalotoa mimea. Kwa uzuri huu unaoniona ni wa mama. Nampenda sana mama yangu.
Heshima kwako bibi, popote ulipo bana, mama unapendwa sana. Huyu anayempenda sana mama yake, labda ningependa kwa faida ya mtazamaji wangu, anaitwa nani?
Mimi kwa majina naitwa Mboni Embassy, mjasiriamali, ni mama watoto watatu wa kike watupu. Umenielewa? Yaani mimi nitakuwa ni tajiri sana. Yaani ukizaa watoto wa kike lazima uwe tajiri. Yaani najivunia. Miaka 10 ijayo mimi nitaendesha gari la milioni 300 na uhakika.
Ni mara chache sana kukutana na mwanamke ambaye anajiamini kiasi hiki. Mama, napenda nikuachie nafasi kidogo uzungumze na vijana wako wa kike, wa kiume, lakini pia kuna wimbi la ongezeko kubwa sana la mashoga saizi, lakini pia mabinti kupoteza usichana wao katika umri mdogo. Unadhani tatizo ni nini? Tuanzie hapo.
Yaani tunaanza kwanza la swala la mashoga. Mashoga kwanza kabisa nalaumu wazazi. Sisi wazazi ndio kitu cha kwanza kabisa. Namaanisha kwamba utakuta wazazi wanagombana, wakishagombana wanatelekeza wale watoto. Kwa wale watoto mazingira watakaoenda kuishi, wengine watachukuliwa na wajomba, wengine watachukuliwa huku, baba ataoa. Baba akishaoa, unajua tena hana muda kuangalia watoto. Anayeangalia watoto siku zote ni mama. Mama ndio kila kitu katika maisha. Ndio maana tunasema mwanamke ni jembe lisilochagua shamba. Umenielewa? Hata baba akifa, akibakia mama, mama anaweza kutunza wale watoto. Na wote wakakaa kwenye mstari. Hakuna shoga wala hakuna atakayebakwa. Mimi natumaini hivyo. Wakina mama tunaweza. Kwa hiyo la pili vile vile tunasema mashoga ni kuhusu vijana wetu, tamaa. Vijana wetu wa sasa hivi baba hawataki kazi. Wanapenda mteremko, avae katakundu. Na haya mavazi yao ya katakundu inaonyesha kabisa ni ishara kwamba ana biashara anayofanya. Umenielewa?
Ana nadi alichonacho.
Biashara matangazo. Wewe mvulana utavaje katakundu bwana? Tanzania yetu hairuhusu. Yaani ni vitu ambavyo tunaiga. Kwa hiyo madhara yake ni kwamba ndio hayo tunapata vijana wetu wanakuwa ni mashoga. Yaani mimi na sisitiza kwamba ni tamaa.
Na malezi sisi wazazi, haiwezekani mjomba aje eti alale na kijana wako. Unataka kitu gani? Unataka ulie? Mpaka ukija ukijua mtoto ameshaharibika. Vile vile wazazi, vile tunavyosema tuko busy. Mzazi naamka asubuhi mimi 12 nimeamka baba, nimetoka eti nimeenda kutafuta maisha. Mtoto sijui anaishi katika mazingira gani kuanzia asubuhi baba mpaka jioni. Umenielewa? Mtoto yule anafanyiwa vitendo viovu. Utajua saa ngapi? Kama mimi natoka saa 12 narudi saa 2, nikiondoka jogoo hajatoka, nikirudi jogoo kalala. Hebu niambie, je, nitajuaje vitendo ambavyo mtoto wangu amefanyiwa? Huwezi ukajua. Vile vile pia na sisi wazazi, narudi tena kwa sisi wazazi, ukali. Hatuko karibu sana na watoto wetu. Yaani ukiingia hapo ndani, hey, yaani nitaingia na maneno. Kwa hiyo utakuta wale watoto wanakuogopa. Umenielewa? Wakishasikia tu sauti huko, aloingia chumbani kaingia, aloingia jikoni kaingia. Yaani ni heka heka. Unakuta watoto hata kama mtoto ana shida, alifanyiwa vitu vibaya mchana, anashindwa kukueleza mzazi kwamba huyo mboni akijua, leo nauliwa. Kwa hiyo mimi napenda kuongea na wazazi, kwanza tuwe na marafiki na watoto wetu. Yaani hasa kuna hivi vitu ambavyo kwamba mtoto wa kike rafiki yake sana ni baba. Wewe baba unakaa na mtoto wako wa kike, hata siku moja hata kumbusu, mwanangu umependeza, unashindwa. Kwa hiyo mtoto wa kike akipata mtu akimwambia binti umependeza, mashallah, uzuri unachangia. Umenielewa? Kwa hiyo lile neno analiona ni geni.
Anahisi dunia ni yake.
Kwa hiyo anaona kumbe mimi mzuri. Leo kamwambia mtoto umependeza, kesho mtoto mzuri, kesho kamwambia hivi, mara kampa 2000, mara kampa hivi, lakini chanzo ni baba. Wewe baba ukiwa unamwambia mwanangu umependeza, mwanangu kumbe wewe mzuri, mwanangu basi soma, mwanangu utakuwa piloti. Kwa hiyo yule mtoto anajua la, kumbe babangu ananipenda. Kwa hiyo hata akutane na kijana amwambie kwamba umependeza, tona ni jambo la kawaida. Umenielewa? Tunarudi kwa sisi wamama. Yaani wamama malezi yetu. Yaani hiyo inauma sana. Inauma kwa sababu gani? Utakuta mama mtoto anachotaka anampa. Mimi nataka jinsi ya shilingi 30,000. Mama unaenda kukopa kuiba kwa sababu mtoto kataka 30,000 unampa. Mimi ninachoambia mtoto tusiwalee hivyo katika maadili yayo. Sisi wa Tanzania tuna malezi yetu. Umenielewa? Mtoto lazima akae kwenye mstari. Yaani umfundishe mtoto ulicho, kama huna, huna. Kijana wangu sina. Umenielewa? Ila usijali, nitapata, nitakupa. Lakini sio eti mtoto akitaka dada tena ndo utoke kwenye riba, ukakope riba, kijana anataka hela. Napenda kuambia wazazi wenzangu, hapana. Tukae na vijana wetu, tukae na mabinti zetu. Sawa kaka?
Ni somo moja kubwa sana la asilimia kubwa la kina mama ambao hawajapata muda wa kukaa na watoto wao sana, lakini pia kwa namna moja ama nyingine ni kama nasema saa hizi tunawaachia sana mahausigeli kutulelea watoto. Hili pia unalizungumziaje kwamba mama wewe upo kazini unaamini yupo dada, mtoto anakwambia hivi yupo dada, hili unalizungumziaje? Je, ni sahihi kuwa na mahouse girls au turudi nyumbani ambako mama ndiye alikuwa anafanya shughuli zote za nyumbani?
Sawa kabisa. Mausgeli ni sawa tukiwa nao kutusaidia kazi za hapa na pale, lakini sisi wakina mama wa sasa hivi tumezidi. Yaani ukiwa na ausgeli, ausgeli yule ajue mtoto anaenda shule saa ngapi, ausgeli yule ajue yeye mtoto anadaiwa ada ni shilingi ngapi, ausgeli yule ajue baba anakula nini. Kweli? Si ndio maana siku mbili tatu unakuta usgeli ndo amekuwa mama mjengo. Wewe uko bize. Wewe kazi kazi na wewe. Hizo kazi zinakuwa zina mwisho. Inatakiwa unaporudi nyumbani unakaa. Yaani kuna zile kazi ambazo zinastahili ufanye. Mimi binafsi sipendagi mume wangu apikiwe chakula na msichana wa kazi hata siku moja. Yaani piga ua garagaza. Yaani nitafanya juu chini mpaka mume wangu ale chakula changu. Na nitafanya juu chini nirudi kabla watoto wangu hawajalala, nikae nao chini niongee nao, mna shida gani? Mmepitia changamoto gani? Nani mwenye unataka kitu gani?
Basi ndio hivyo, ndio malezi yetu ya Kitanzania. Lakini tukisema kwamba usigeli kila kitu, watoto wanatiwa kwenye mafriji humo, unakuta watoto wamepigwa, yani watoto wanafanyiwa vitu vya kinyama na mausigeli kwa ubize wetu sisi wakina mama. Hatuna muda wa kufulia mtoto, hatuna muda wa kumuuliza mtoto madaftari yameisha wala kalamu imeisha, ni ya usigeli. Je, leo ukikuta mtoto wako uko kwenye friji utalia na nani? Kwa sisi ukishakuta mtoto kafanyiwa matukio tunalia na serikali. Serikali alikwambia ukae ubize. Wewe ukitoka kazini upitie saluni. Ukitoka saluni upitie baa kwanza ukapate mbili moto mbili baridi. Wajitie na mwagilia moyo. Mwagilia moyo wakati una majukumu mengine nyumbani. Twatakiwa turudi nyumbani mapema, tukakae na familia. Umenielewa? Ili tukajue changamoto za watoto wetu ni nini. Umenielewa? Mimi napenda kuambia tu akina mama, tupunguze ubize. Umenielewa? Haya maisha kwanza ni magumu. Usipompenda mtoto wako, utampenda nani? Utampenda mtoto wa mwenzako? Sio kweli.
Psychologically anasema hakuna mwanamke ambaye anampenda mtoto wa mwenzie kuliko wa kwake.
Hiyo ni kweli kabisa. Yaani ndio uhalisia. Huwezi eti mapenzi ninaomuonyesha mtoto wangu mimi nikamuonyesha yule mtoto 100%. Mwanangu nitampa 100, mtoto wa mume wangu nitampa 90. Yaani ndio uhalisia. Sio kwamba eti jinadi eti 100 kwa 100, hamna hiyo. Hakuna. Huo utakuwa ni unafiki, afu Mungu hapendi. Ndio maana sisi wamama tukifika huko mbinguni tutakuwa tumechoka sana kwa dhambi ambazo tunazozifanya. Mume akirudi, oh, mwanangu njoo. Lakini mume kashaenda kazini hajarudi. Wewe, nakwambia wewe mbwa wewe, mtoto sikupendi wewe. Yaani wewe hivi mimi ndo nilomua mamako. Mamako sikafa mwenyewe. Sijui nini. Yaani kaka tunaongea, lakini baba akirudi, naje baby, mwanangu hebu njoo basi. Hebu fanya hivi na hivi. Umbea. Yaani tukifika mbinguni kaka tumechoka vibaya mno, hata hali hatuna. Miguu itakuwa imejaa vumbi hatari.
Mimi nadhani nikiongeza neno lolote nitaharibu yale yaliyosemwa. Mwisho kabisa mama yangu.
Mimi nataka tu niongee na kijana wangu, waangalie sehemu ya kuoa, sio kurupuka ukutane tu na jitu kuli na mshepu wake dada mshundu huo, mtoto mashallah, mtoto gugu. Basi vijana wakishaona vile, maana vijana wetu wanapenda hiyo midude. Hatujajua hiyo midude mishundu wanaifanyaje. Umenielewa? Wale walioanguka bafuni wenzangu na mimi, wale wanafatwa nyumbani. Hodi karibu jamani, hapa pana binti. Kwa hiyo ninachotaka kuambia vijana, fuatilia familia ya kuoa, usikurupuke, utaangukia pua. Ni heri ukosee kununua gari au kujenga nyumba utaibomoa kuliko kukosea kuoa. Utajua ujui. Utajua ujui kaka. Ndio hicho ninachotaka kuambia vijana wangu, kaa kwa kutulia. Unataka mke, rudi nyumbani. Mke wako yupo, kila mtu amepewa mke au mume wa kufanana naye. Huwezi ukapewa mke ambao sio wako, utakaa naye siku mbili tu, utakuja kupewa kwako. Kwa hiyo vijana watulie, vijana wasiwe na tamaa. Umenielewa? Watulie vijana wangu, wakaoe halali, mali sasa hivi tumewapunguzia. Wasitie mimba ili tuwape bure, waje wapige hodi.
Asante sana bwana.